Ndugu waumini. Nasoma. Au je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Msijidanganye, watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyi, hao wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Baadhi yenu mlikuwa hivyo, lakini sasa mmeoshwa, mkafanywa watakatifu na kupatanishwa na Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. 12. Tumieni miili yenu kwa utukufu wa Mungu. Kichwa cha somo.
Baba mwema, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya andiko ambalo limepita na asubuhi na mchana wa leo. Ninakushukuru na kulibariki jina lako, nikiomba unipe kibali na neema ya kunena kwa watu wako, ili likafanyike la baraka na la msaada kwao, na likapate kuwapa mwelekeo na mwongozo katika maisha yao. Wachilia neema yako, achilia kibali chako na ukaachilie mwangaza wako, na jina lako likapate kutukuzwa. Hata wanapolipokea Baba, likawe la manufaa kwao, na ni kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungali umesimama tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tukiambiwa mambo kadha wa kadha katika Wakorintho, lakini wacha tuanze na kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. Hapo ndipo utangulizi wangu. Yohana 8 mstari wa 12.
Bwana asifiwe. Kitabu ni Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. Yesu mwanga wa ulimwengu. Yesu alipozungumza nao tena aliwaambia, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu. Anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani, bali atakuwa na mwanga wa uhai.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye mwanga, yeye ndiye nuru, yeye ndiye anatupa mwangaza ama anatupa nafasi ya kuona njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapotupa mwangaza ama anapofanyika mwangaza, anatusaidia kwetu sisi kufunguka macho na kujitambua kwamba tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa katika giza hautaona chochote wala hautajua kule ambako unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika giza mwovu shetani naye anainuka na anatenda yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika nuru, katika mwanga, hapo ndipo kuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na katika giza kuna uovu, kuna kazi za mwovu shetani ambazo wengine wetu tumezikumbatia na tunapenda sana kutembea katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Rudia hiyo mstari.
Yesu alipozungumza nao tena aliwaambia, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu. Anayenifuata mimi hatembei kama gizani, bali atakuwa na mwanga wa uhai.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi siku ya leo tukikubali tutembee katika huu mwanga, tukikubali huyu Kristo akuwe ndani yetu, tukikubali huyu Yesu Kristo atuelekeze, anasema kwamba hatutakuwa katika giza kamwe, bali mwanga wake utakuwa wenye kutuangazia na tutakuwa na uzima ndani yetu, na tukiwa na uzima ndani yetu itakuwa ni hakikisho kwamba uzima wa mbinguni tunaingia. Bwana Yesu asifiwe.